Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Ghana. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye anapenda kukera sana, Super BM3 Bernard Morrison, mtukutu huyu ambaye tunaona kwa upande mwingine mchezaji ambaye ana matukio ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ifahamike katika siku za nyuma tuweza kushuhudia taarifa kwa umma kutoka ndani ya klabu ya soka Simba kuhusiana na Simba kumsimamisha kwa muda mchezaji Bernard Morrison hadi suala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Ifahamike tabia ambayo Morrison imeweza kumfanya kusimamishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na Morrison kutoka kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu wa kambi za Simba ambavyo zinapanga. Lakini vile vile ifahamike, mara baada ya Morrison kufanya utukutu, basi mara mwisho kutoka kambini Simba walimwomba wakati akirudi akaripoti kwa benchi la ufundi, na mara baada ya Morrison hakufanya hivyo akaweza kukaidi. Na kwa upande mwingine, mara baada ya Morrison kukaidi kwenda kuonana na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi uongozi wa Simba ukaweza kumpa go ahead kwamba anatakiwa aonane na Barbara Gonzalez, yani huyu ndiye mtendaji mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini Morrison hakufanya hivyo, akaweza kukaidi tena, akagoma kwenda kuonana na Barbara Gonzalez. Na mara baada ya hapo Simba Sports Club akaweza kutoa taarifa kwa umma na kumjuza kwamba Morrison inatakiwa aandike barua ya maandishi, ambapo barua hiyo atampelekea CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez kwamba aelezee sababu ambazo zimemfanya kukaa nje ya kambi kama inavyopangwa na utaratibu ambao umewekwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini Morrison mpaka sasa tunavyoongea hajafanya hivyo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Bernard Morrison ameweza kuandika ujumbe mzito sana kuhusiana na swala lake pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Morrison anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga walikuwa waajiri wake wa zamani, lakini kutokana na Morrison alivyoondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, Yanga walikuwa wakidai kwamba Morrison amesaini mkataba wa miaka miwili na kikosi cha Yanga, lakini Morrison amesaini mkataba wa miaka miwili na kikosi cha Yanga, lakini kwa upande wa Morrison alidai yeye ni mkataba wa miezi 6 tu ambao anaujua ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Na vile vituko ambavyo aliweza kuvionyesha mara baada ya kusainiwa Simba, vituko alivyoonyesha katika kikosi cha timu ya soka Yanga, basi vimeanza kujirudia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa Morrison kupitia Insta story yake ameweza kuandika ujumbe unaoonekana unaosema hivi: learn to sit back, akimaanisha kwamba jifunze kukaa nyuma. Kwa upande mwingine Morrison anaenda kusema hivi and observe, yani unajifunza kukaa nyuma na unaelewa kile kitu ambacho kinaendelea. Morrison anaenda kusema hivi not everything deserve a reaction, akisema kwamba sio kila kitu kinahitajiwa kufanyiwa maamuzi. Morrison akaenda kusema hivi time will tell, muda utaongea. I will forever be me, akimaanisha kwamba muda wote ataendelea kuwa yeye kama Morrison na ataendelea kuyaamini maamuzi yake, kwa maana kwamba Bernard Morrison hato uandikia uongozi wa Simba barua ya maandishi kama alivyoambiwa. Hayo ni maneno kutoka kwa Bernard Morrison, ataendelea kubakia yeye kama Bernard Morrison jinsi alivyo. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa mtukutu Bernard Morrison. Kumbuka siku ya leo tumeweza kumshuhudia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Ahmed Ally, kwa upande wake ameweza kuzungumzia sakata la mchezaji Bernard Morrison ambaye mpaka sasa hajaweza kuripoti kambini na hajaweza kuandika barua kama alivyoambiwa. Kwa upande wa Ahmed Ally wameweza kusema kwamba Simba imempa Bernard Morrison siku 2 tu za kujitafakari, na ikishindwa basi Simba watamchukulia maamuzi magumu. Huenda Simba wakasitisha mkataba na mchezaji Bernard Morrison, kwa sababu wenyewe Simba anakuambia hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu. Morrison kaikuta Simba na Simba ataendelea kuiacha. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ni kubwa kuliko Morrison, kwa hiyo Morrison hawezi kuicontrol klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wamempa siku 2 za Bernard Morrison kupeleka barua iliyoambiwa kwa CEO. Akishindwa kufanya hivyo, basi uongozi wa Simba utamfanyia ama utamchukulia maamuzi magumu. Bana, ndio alojiri kwa mtukutu Bernard Morrison mwenyewe anaenda kusema kwamba yeye ataendelea kubaki Morrison kama Morrison na hatobadilika.
na ataendelea kubaki yeye kama yeye, na Simba wamempa siku mbili. Kwa hiyo hebu tusubirie kuanzia leo tusione nini ambacho kitajiri kwa mchezaji huyu Bernard Morrison kuhusiana na swala la kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Ikumbukwe mkataba wake unamalizika mwezi wa 8 tarehe 26 ya mwaka huu 2022. Kwa hiyo huenda Morrison kuna watu wanaompa jeuri kwamba amepata timu nyingine, ndio maana anashindwa kuwa mtulivu katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupata matukio hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Top 5 Media. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.